So may he bring Mwai Kibaki to the fullness of resurrection and life with all the redeemed.
Takriban saa moja chini ya ulinzi mkali kutoka kwa wanajeshi, mwili wa hayati Rais wa tatu Emilio Mwai Kibaki uliondoka katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee jijini Nairobi, tayari kwa safari yake ya mwisho hadi eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri. Mwili wa mwendazake ukisafirishwa na gari hili la kubebea maiti kutoka hifadhi ya Lee na kupitia barabara kuu ya Thika Super Highway aliyoidhinisha kujenga kwake hadi mita chache kutoka shule ya Othaya Approved. Jeneza la Kibaki lililofunikwa na bendera ya kitaifa lilitolewa kwa utaratibu na wanajeshi wa kitengo cha Karnal wakitoa mwili wa Rais Kibaki kutoka kwa gari hilo la kubebea maiti na kuwekwa kwenye gari hili spesheli linalotumika kubebea mizinga za kivita, inayoashiria heshima ya juu zaidi alizokabidhiwa na wanajeshi, kwani aliwahi kuhudumu kama amri mjeshi mkuu. Kwa mwendo wa aste aste, wanajeshi kutoka vitengo vyote wakiongozwa na makasisi wa majeshi wakisindikiza mwili wa mwendazake hadi ndani ya ukumbi kulikoandaliwa misa ya wafu, bendi ya wanajeshi wakicheza mziki kumkabidhi mwendazake heshima za kimziki, wanajeshi wakisimama wima kando ya barabara na kumpigia saluti hayati Rais wa tatu Emilio Mwai Kibaki. Baada ya wimbo wa taifa kuchezwa, ibada ya wafu iliendelezwa na kanisa la Kikatoliki ambalo hayati rais alikuwa mshirika. Askofu mkuu wa kanisa la Kikatoliki jimbo la Nyeri Anthony Muheria akiongoza ibada hiyo. Baada ya ibada hiyo kukamilika, wanajeshi wakichukua tena ushukani wa hafla hiyo kwa heshima za juu zaidi, wanajeshi wakisindikiza mwili wa mwendazake hadi nyumbani kwake Othaya ambapo alipumzishwa kando ya mkewe Lucy Kibaki. Wanajeshi wakimpa Kibaki buriani kwa kufyatua makombora 19 kuashiria heshima za juu zaidi anazopewa aliyekuwa amri mkuu wa majeshi. Tangia kufariki kwake Ijumaa tarehe 22 wiki iliyopita, wanajeshi wamechukua ushukani katika safari yake ya mwisho tangu kulazwa kwake bungeni, misa ya wafu hiyo jana katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi, na hii leo alivyopumzishwa nyumbani kwake Othaya. Wanajeshi wakionyesha weledi wao katika kumpumzisha mmoja wa aliyekuwa amri jeshi, Rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Emilio Stanley Mwai Kibaki. Dennis Mwendwa, Undugu TV.